Yaani mimi nilikuwa nimelala kama niko kwenye usingizi. Yaani nilipokuja, yaani nikaja kushtuka kitandani kwanza. Nikakuta moshi.
Moto mkubwa umetokea majira ya saa 6 kamili usiku wa kuamkia leo Ijumaa Machi 10 mwaka huu katika kitongoji cha Senyenge kata ya Old Shinyanga na kusababisha kifo cha mtoto mwenye umri wa miaka 14 anayefahamika kwa jina la Rashid Mashaka ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Old Shinyanga. Mwenyekiti wa mtaa huo Doto Bwire amesema TANESCO na zimamoto walihakikisha zoezi la uzimaji wa moto huo linafanikiwa, lakini tayari ulikuwa umesababisha maafa kwa kijana huyo ambaye alifariki dunia alipofikishwa hospitalini. Mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika Manispaa ya Shinyanga, Inspekta Stanley Luwago amesema walifanikiwa kuuzima moto huo, lakini kwa asilimia kubwa ulileta madhara makubwa ya kuungua vitu vyote vilivyokuwa katika eneo la sebule. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Yaani mimi nilikuwa nimelala kama niko kwenye usingizi. Yaani nilipokuja, yaani nikaja kushtuka kitandani kwanza. Nikakuta moshi. Nikahisi kama vile kuna nini? Au kuna mtu anachomwa na nini, kwa sababu nisikia mtu anafanyaje? Analia. Nisikia sauti mara mbili mimi. Alipolia nikawa nimetoka mimi nje. Kuja kutoka hivi nje nikakutana nani? Nikakutana na mwenzangu na yeye anatoka. Akasema kuna nini? Au dada humo ndani yupo? Nikasema sijajua. Kwani kuna nini? Nimesikia, tukasikia mtu sasa anafanyaje? Anahema. Tukasema kuna nini humo ndani? Ngoja ndio kafanyaje? Kuja kuangalia pembeni ya mlango hivi, moshi kaanza kutokea. Tena ulikuwa mwingi sana moshi. Huyu mkaka kaanza kupambana sasa kuna nini kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kubomoa ule mlango. Alihangaika kweli, ila alifanikiwa kama amefanyaje? Akawa amebomoa ule mlango. Alipo kuna nini kuja kubomoa hivi mlango, alikumbana sana na moshi mzito sana. Unaona? Alibidi mimi nilimuona alichukua shuka hivi akailoweka kwenye maji ili aende kufanyaje? Kumsaidia. Akawa amefanyaje? Alipoingia na hisi alishindwa, akawa amerudi tena. Ndio tena wakawa mara ya pili tena akaingiamo. Alipoingia tena akufanikiwa tena, mara ya tatu ndio akaenda kufanyaje? Akaenda kumtoa.
Kijana wangu analala na mwenzie. Huyu hapa kijana alisimama. Nikamwambia hivi, njoo ulale huko ndani, mimi nakwenda kule sijui kama nitarudi. Mvua mvua hizi zinaweza nisirudi. Nikawa nimeenda.
Mimi nilikuwa nimelala. Nikashtuka watu wanapiga kelele nje. Ile nimetoka nikaona moto unawaka mule hivi. Nikaangalia nikamwona mpangaji mwingine ule akawa anafanya harakati za kumtoa huyo mwenzangu huyo, akawa anafanya harakati za kumtoa mule. Mimi nikatoka nje nikaenda kushughulika kuzima moto kule hivi. Huyo mpangaji mwenzetu huyo akafanikiwa kumtoa sasa. Wakamtoa, wakamchukua, wakamwendana mjini kule.
Kuna siku za nyuma mimi nilikuwa Dodoma. Kijana wangu akaja akamwambia hii mita inatoa cheche. Unaona. Baadaye ndo akaja wakairekebisha rekebisha ikaendelea kufanya kazi.
Kwa mimi nimeshtukizwa usiku na gongewa na jirani, amka amka amka, toka nje hapa, moto moto. Tukaanza kupambana kumwaga maji, kuzima nini. Sasa mimi jirani yake wa karibu nikamwambia Mama Faiza, naomba ukimbie upeleke mtoto huyo hospitali. Tukaondoka sasa tukaenda hospitali, tukaacha watu wanafanyaje? Wanazima. Unaona? Tumefika kule hospitalini, bahati mbaya mtoto akawa amefanyaje? Amefariki. Tumerudi hapa ndio tumeona shughuli zingine za kunani tu.
Naitwa Mheshimiwa Diwani Enoch Charles Yeta, diwani wa kata ya Shinyanga. Kwa kweli tuna simanzi kubwa sana kwenye kata yetu leo. Tukio hili limetokea kwenye majira ya saa 6 usiku. Tukio likajitokeza la shoti ya umeme ambayo imesababisha nyumba hii kuungua, lakini pia imesababisha madhara makubwa ya kuweza kupoteza mtu uhai wake kulingana na mbanano uliokuwemo ndani, na kijana hakupata nafasi ya kuweza kutoka peke yake kwa wakati ule. Kwa hiyo imekuwa ni shida kubwa sana, na polisi wa zimamoto walikuwepo hapa, walisaidia sana kuhakikisha moto na uzima.
Na wananchi wote wa kata ya Shinyanga, kitongoji cha Sanyenge na kwa ujumla, wote wameshiriki kwa namna moja nyingine kuhakikisha kwamba wanazima moto huu usiendelee kuunguza nyumba na kuiharibu yote. Kwa hiyo tunashukuru sana wananchi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kusaidia, lakini pia nishukuru jeshi la polisi la zimamoto ambalo limejitokeza pia kwa ajili ya kusaidia janga hili. Lakini pili, TANESCO nao pia walikuwepo, nao tunawapongeza kwa sababu ya kuja kuhakiki mifumo ya umeme na kukata mawasiliano ya umeme katika nyumba zingine, na hiyo imesaidia pia kwa sababu imefanya nyumba zingine zisipate shoti ya umeme. Kwa hiyo tukio limekuwa hivyo, na kwa kweli tuna simanzi kubwa sana, na ninaendelea kutoa wito kwa wananchi wangu wa Shinyanga ya kwamba tuwe na cheki nyumba zetu kila baada ya miaka kadhaa, 5 au 3, unaangalia mifumo ya umeme ikoje, mifumo ile inafanyaje na iko salama. Mambo haya ya umeme yanahitaji kuwa yanachekiwa mara kwa mara.
Toto Bwire, mwenyekiti serikali kijiji Old Shinyanga. Tukio nimelipata majira ya saa 7 usiku baada ya kupigiwa na majirani huku. Nilipokuja kwenye tukio nilikuta zimamoto wakawa wamefika, TANESCO wamefika. Kwa hiyo namna ya uzimaji kwa nyumba imezima. Basi tuliendelea kukaa hapa, mimi nimekaa mpaka saa 10 usiku nilikuwa nimerudi nyumbani. Lakini wakati huo kuna kijana wa huyu mama anaitwa Rashidi Mashaka akawa amepigwa na moto ule ndani ya nyumba, akawa amewaishwa hospitali. Fika hospitali akawa amefariki.
Kwa majina Stanley Luwago, mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Shinyanga. Siku ya jana majira ya saa 6:02 usiku tulipata taarifa ya tukio la moto eneo la Old Shinyanga, kwa maana ya ndani ya ambayo ipo ndani ya manispaa ya Shinyanga, na tulipata taarifa hiyo kupitia namba yetu ya dharura 114 kwamba kuna tukio la moto wa nyumba. Kwa haraka sana timu ya jeshi la zimamoto na uokoaji kwa maana askari waliondoka kituoni na kufika eneo la tukio na kukuta kweli tukio hilo lipo na kuanza kukabiliana na moto ambao ulikuwa unawaka kwenye moja ya nyumba kwa kushirikiana na wananchi ambao tayari walikuwa wameshafika eneo hilo. Kwa hiyo tulifanikiwa kuzima moto huo ambao asilimia kubwa ulileta athari kwenye chumba kimoja ambacho ni eneo la sebule, ndo kulitokea madhara makubwa kwa maana kuungua vitu vyote vilivyokuwemo katika ile eneo la sebule. Lakini katika tukio hili kulitokea pia maafa ya kijana mmoja wa miaka 14 ambaye alipoteza maisha, ambaye huyu kijana alikuwa amelala chumba mojawapo katika hii nyumba, lakini mazingira ya kupoteza kwake maisha ni kwamba alizingirwa na moshi, kwa hiyo akawa amekosa hewa ya oxygen na mwisho wa siku akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo hali halisi ya tukio ndo hiyo. Kwanza kabisa niwashukuru wananchi kwa kutupa taarifa kwa haraka kupitia namba yetu ya dharura 114, na niendelee kuwahimiza kwamba pindi ya matukio ya moto yanavyotokea wasisubiri matukio haya yawe makubwa. Pindi tu tukio linavyotokea wahakikishe wanapiga au wanatupa taarifa kupitia namba yetu ya dharura 114. Lakini pia wananchi tunawasihi waendelee kufuata ule ushauri ambao tumekuwa tukiwapa mara kwa mara pindi tunapokuwa tunafanya ukaguzi na tunapokuwa tunatoa elimu katika maeneo mbalimbali, kuhakikisha kwamba wanafunga vifaa vya kung'amua moto ndani ya nyumba zao, smoke detectors, lakini pia wawe na vifaa vya kuzimia moto, fire extinguishers, kwenye nyumba zao. Lakini tumekuwa tukiendelea kuwasisitiza wananchi kwamba matumizi ya vifaa vya umeme ndani ya nyumba zao wahakikishe kwamba vinatumika kwa usahihi na wahakikishe wanakagua mifumo ya nyumba zao, hasa mifumo ya umeme mara kwa mara, ili kujiridhisha na ubora wa mifumo yao pindi wanapokuwa wanatumia vifaa.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka isee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi?
Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, kutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.